Karibu sana katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia ya Baba Yangu Kipofu. Tuliishia pale pale ambapo Baba Karobo anaambiwa na mchungaji kwamba nikikuombea lazima utaweza kuona, na kweli mchungaji akamwambia funikeni macho tuweze kuomba. Lakini hicho ndio kipande ambacho tuliishia, lakini katika kipande hiki tunazidi kuendelea. Katika kipande hiki kimetokea kitu gani na mambo gani makubwa ambayo yameweza kutokea kuhusiana na Baba Karobo? Ni kweli ameona au la? Endelea kuambatana nasi. Kikubwa zaidi ni kukumbusha kwa dakika chache tu mfalme wa nguvu kabisa, lakini pia na malkia wa nguvu ambaye unatazama, usichukue hatua chache tu au uchukue dakika chache tu za kuweza kudondosha alama ya subscribe katika subscription hapo, ili uwe mwanafamilia wa Baba Joan, lakini pia uwe mwanafamilia wa Swahili Beat katika vigongo vikali ambavyo tutakwenda kukuletea, ili na sisi tupate moyo mkubwa kabisa wa kuweza kukuletea movie na tamthilia kali back to back bila kuchelewesha wala kupoteza muda. Lakini katika kipande hiki tunazidi kuendelea, ni kwamba mchungaji anamwambia funikeni macho, mchungaji anaanza kuomba, mchungaji anaanza kupiga maombi, piga maombi, piga maombi, maombi ya kwenda kumuua mchawi ambaye anamsumbua katika mboni za macho ya Baba Karobo. Kila mtu amfumba macho. Mchungaji akamwambia sasa muda wa kufungua macho, fungueni macho. Wakafungua macho, Baba Karobo bado haoni. Watu wanaanza kushangaa, mbona Baba Karobo haoni? Mchungaji akasema hivi, hiyo ilikuwa ni introduction, yani utangulizi wa maombi, lakini sasa nakwenda kuomba maombi ya halisia ili Baba Karobo aweze akaona. Mchungaji akamshika macho, akashika vidole vyake katika macho ya Baba Karobo. Baba Karobo akaanza kuombewa. Ghafla bin vu, Baba Karobo akaanza kutetemeka. Tetemeka. Mchungaji akamwambia endeleeni kuomba, msiache kuomba. Nyanyueni mikono juu, endeleeni kuomba na nyie na mimi naendelea kuomba. Mara ghafla mchungaji baada ya kusema amina, kutoa mikono, Baba Karobo anaona kwa mara nyingine tena. Kila mtu akuamini, hata sisi pia watazamaji wetu ambao tunafuatilia tamthilia kali kabisa ambayo inaifahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu, katika episodi hii kila mtu akuamini kama mchungaji anaweza akamsaidia Baba Karobo kuweza kuona. Na leo miujiza Mwenyezi Mungu, Baba Karobo ameweza kuona kwa mara nyingine tena. Baba Karobo anafurahi, anasema mchungaji, nimeona mchungaji. Lakini huko Fasheni pamoja na mwenzio, kumbe wamehisi kuwa hii nguvu ya mchungaji Baba Karobo asije akaweza kuona, wakawa faster katika ile ile eneo ambalo Baba Karobo yupo pamoja na kundi zima la mchungaji, wakatuma kombola moja zito. Baada ya kutuma kombola, kombola likawarudia. Tuma tena lingine, kombola likawarudia. Wakaona mziki huu ni mnene, wakaamua kukimbia. Baada ya kukimbia, mchungaji anasema Baba Karobo umeweza kuona. Baba Karobo aamini, anasema mchungaji, kwa hiyo umeweza kunisaidia mimi nimeweza kuona. Akasema ndio, sio mimi, lakini ni Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kukusaidia. Mimi nimetumika kama chombo tu, mimi nimekusaidia kama chombo, lakini Mungu ndo aliyekusaidia. Kwa kila mtu akaanza kumshukuru mchungaji. Uncle Rasa akasema kweli mamangu aliniambia niwaamini mchungaji, nisiamini waganga kienyeji, na kweli leo Baba Karobo ameweza kuona. Lakini pia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zatiti anasema kwamba I say Mungu amejibu maombi yetu. Kila mtu kibanio naye anaongea huko analia, anasema kakangu umerudi kuona, kakangu saizi safi, mambo bie, mambo ni shwari, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zu au Zujati anasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Nilimvumilia Baba Karobo toka akiwa kipofu, na leo naendelea kula mbivu zangu, na karibuni tunaenda kula mbivu kubwa zaidi, kwa sababu nilimvumilia toka aliye upofu mpaka sasa anaweza kuona. Nashukuru sana Mungu, najua Baba Karobo ataweza kanioa. Kumbe wanapendana kwa kiasi kikubwa sana, na tunajua kabisa mwanadada Zujat anampenda sana Baba Karobo, ndio maana alikuwa yupo tayari kupoteza muda wake kwa ajili ya kumsaidia Baba Karobo. Lakini upande wa pili tunaonyeshwa katika kipande hiki Mama Karobo pamoja na Fasheni wanazungumza, wanasema kwa nini mchungaji ameamua kutushinda? Pengine sisi hatuna nguvu, nguvu zetu zimepungua. Cha kufanya tuende kwa mganga aweze kutuongezea nguvu, yaani waende kwa lile mganga lijitu ili aweze kuongezea nguvu. Je, ataweza kuongezea nguvu kuweza kurudi kwa Baba Karobo, kuweza kumrudisha katika hali yake ya upofu tena, au atashindwa, ataendelea kushindwa? Dondosha comment yako katika comment section, nami nasema sina la ziada hadi wakati mwingine katika episode nyingine. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama comment. Hadi wakati mwingine, bye bye.